Mtazamaji wa Top TV Plus, na ni wakati mwingine tena wa kukupeleka moja kwa moja kwenda kuitazama ibada ambayo inafanyika hapa katika ukumbi wa Grace Club ambao unapatikana Ukonga Stakishari, karibu na kituo cha polisi hapa. Na nikwambie imekuwa ni baraka sana, kila Jumapili tutakutana kwa namna moja au nyingine pia kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanatokea hapa katika ukumbi huu. Lakini kumbuka kwamba katika chini ya huduma ya Spirit Word Ministry, ambayo huduma hii pia inaongozwa na Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema. Na nikwambie tu kwamba unaweza kutufuatilia pia kupitia vingamuzi mbalimbali, ambapo Azam tunapatikana pale Other Channel namba 7, ndipo ambapo tunapatikana pale kama Top TV Plus. Lakini wewe mtumiaji wa Star Times unaweza kutupata kupitia nambari 116. Hata wewe mtumiaji wa Continental Decoder pia unaweza kutupata kupitia nambari ile 29. Lakini kushukuru sana wewe ambaye unafuatilia kupitia mitandao yao ya kijamii, ambapo YouTube wanapatikana kama SaaYaNeema TV, lakini pia hata wewe mwenye mitandao ya Facebook unaweza kuwapata kupitia jina la Spirit World Ministry. Na niseme tu kwamba ibada hii basi muda si mrefu itakuwa inaanza hapa, na kinachoendelea ni nyimbo za kuabudu na za kusifu pia. Lakini kwambie tu ya kwamba huduma hii iko mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania, wakazi wa Morogoro, wakazi wa Tanga, wakazi wa Tunduma, Mwanza, basi huduma hii ya Spirit Word Ministry pia inapatikana huko. Unaweza ukauliza kama pale Morogoro pia unapatikana Oilcom 88, naweza pia ukaweza kuungana nao. Na niseme tu kwamba basi moja kwa moja bila kupoteza wakati nikupeleke kwenda kuitazama ibada hii. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani, mwenzangu nyuma ya kamera anaitwa Prince Coin. Basi moja kwa moja bila kupoteza wakati ili kupeleke kila ambacho kinafanyika hapa kunako ukumbi wa Grace Club, katika huduma kubwa kabisa, huduma gunzo, huduma ya kimataifa Spirit World Ministry. Moja kwa moja tu tukafahamu nini ambacho kinaendelea.
Nataka tuamuru baraka kwa Mama Samia.
Amen.
Umesema unaibariki ulimwengu, unaibariki Afrika. Sasa tunambariki Mama Samia kwa toni hiyo hiyo, kwa wimbo huo, lakini kwa maneno haya tunabariki, tunambariki Mama Samia.
Amen. Yeah.
Wewe ndio unambariki, wewe ni Kristo, wewe ni Mungu chini ya mbingu.
Amen.
Unakwenda kumbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes.
Ninambariki Mama Samia.
Yes.
Ninambariki Mama Samia, na mengine yatakuja kutokea hapo.
Yes.
Ya, iko hivyo. Uweza na mamlaka wa kubariki upo katika kinywa chako.
Yes.
Uko katika kinywa chako kusema.
Yes.
Na chochote utakachokifungua duniani kimefunguliwa mbinguni. Anaposema utakachokifungua duniani, maana yake ni kwamba utakachokibariki duniani.
Yes.
Kwa hiyo unakwenda kubariki, unambariki Mama Samia. Amen.
Amen.
Praise team go.
Yeah.
Nabariki watoto wa Mama Samia, nabariki watoto wa Mama Samia.
Yeah. Wonderful. Wonderful. Wonderful.
Wonderful. Yes.
Wonderful. Kwa dakika moja hapo hapo ukiwa umesimama, endelea kusema maneno ya baraka juu ya nchi yetu.
Yes.
Endelea kusema maneno ya baraka juu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sema tu blessing, sema tu baraka. Natamka baraka juu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Natamka baraka juu ya serikali yake yote. Natamka baraka juu ya miradi yote ambayo inaendelea katika taifa la Tanzania. Natamka baraka ya juu katika kila raia wa Tanzania. Natamka baraka katika kila mmoja anayeishi Tanzania, awe mtaifa yoyote, awe wa nchi yoyote, maadamu yupo Tanzania, tunatamka baraka juu yake. Tunatamka baraka juu yake. Asitawi, asitawi kwa sababu yuko Tanzania. Tanzania ni nchi ya baraka. Tanzania imebarikiwa, iko juu. Watoto wa Mungu wameibariki Tanzania. Watoto wa Mungu wameibariki Tanzania. Watoto wa Mungu wameiketisha juu Tanzania, na vyote vinavyoambatana na Tanzania vimebarikiwa, vimebarikiwa. Oh, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amebarikiwa, wa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamebarikiwa, wakuu wa mikoa wamebarikiwa, wakuu wa wilaya wamebarikiwa, wabunge wote wamebarikiwa, viongozi katika kila level mpaka ngazi ya kijiji na mtaa wamebarikiwa, hata viongozi kwenye familia wamebarikiwa. Oh, wako juu, wako juu, wako juu, wameketishwa juu. Ni baraka, ni baraka juu yao, ni baraka juu ya Tanzania. Tanzania imebarikiwa, Tanzania
Tanzania ni amani, Tanzania ni amani, Tanzania ni amani.
Amebarikiwa Mama Samia, umebarikiwa Mama Samia,
Tunabariki viongozi ambao tunabariki wale ambao chini yake waweze kutenda Tunabariki wote, tunabariki Tanzania inaongozwa na mama aliyejaa uwepo wa kuongoza raia wake.
Mama Samia, wako viongozi wa Tanzania, tunatamka baraka kwa nchi ya Tanzania. Tanzania ni amani, Tanzania ni upendo, Tanzania imebarikiwa, Tanzania imebarikiwa, amani inatawala Tanzania, amani inatawala kwa viongozi wa Tanzania, amani inatawala kwa taifa la Tanzania.
Tanzania ina amani sana, Tanzania iko juu sana, Tanzania ina amani sana, rais na watu wake wana amani sana.
Watoto wote wa Tanzania ni amani, watoto wote wa Tanzania ni salama, Tanzania ni salama, viongozi wote ni salama, hakuna malumbano Tanzania.
Tunafunga vile vikwazo vyote ambavyo vinaibuka juu ya Tanzania. Tunafunga vikwazo vyote ambavyo vinakuja juu ya Tanzania. Tanzania iko juu sana, Tanzania ina amani sana, Tanzania ina baraka sana, Tanzania iko juu sana, Tanzania ina vitu viko juu sana.
Tanzania ni umoja, Tanzania ina haki, watu wote wa Tanzania ni salama, Tanzania ni upendo, viongozi wote ni upendo.
Tunashukuru Baba kutupa rais ambaye ni mama, ambaye anaongoza kwa hekima, ambaye amejaa hekima.
Tunatamka amani kwa taifa letu la Tanzania, tunamtia nguvu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia.
Tunamtia uwepo wa kuongoza wa zamani sana. Bwana aendelee kuwa juu na watu wake waendelee kuwa juu na nchi yetu endelee kuwa juu na watu wake waendelee kuwa na amani.
Wewe ni mwanamke shujaa, Mama Samia ni rais sahihi, Mama Samia ni mwanamke wa nguvu, Mama Samia ni malkia wa nguvu, Mama Samia ni kiongozi sahihi.
Tuendelee kuwa na amani. Vita tunavifunga kwa neema, iendelee kuwepo amani, iendelee kuwepo amani Tanzania, furaha Tanzania, furaha Tanzania.
Tunakutia nguvu mama yetu Samia, wewe hakika ni salama. Mama Samia ni mama wa upendo, Mama Samia ni mama wa muunganisho, Mama Samia ni amani, Tanzania ni amani, viongozi wa dini wote ni amani, kila mmoja ni amani.
Tanzania ni amani sana, Tanzania ni furaha sana, Tanzania ni amani sana, Tanzania ni amani sana, ni amani sana Tanzania, ni amani sana Tanzania.
Tunaitamkia taifa letu la Tanzania. Tanzania ni upendo, Tanzania ni upendo, Tanzania ni amani, Tanzania ni furaha, hakuna
Kwa watoto wa Tanzania ni amani sana, Tanzania ni amani sana kwa watoto wa Tanzania, kwa wananchi wa Tanzania ni furaha sana.
Asante Baba kwa ajili ya Mama Samia.
Huria sakara.
Oh, haleluya.
Amina, amina, amina.
Asante kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania, Mama Samia, wewe ni amani.
Amen.
Mama Samia, wewe ni upendo. Mama Samia, wewe ni shujaa. Mama Samia, wewe ni mama ambaye unajiamini. Mama Samia ni mama ambaye tunakuona ni mama wa nguvu, ambaye unatuunganisha pamoja katika taifa letu la Tanzania. Unatuunganisha pamoja viongozi wote wa Tanzania. Tuna amani na viongozi wako ulionao, maana viongozi wako wote ni watii, viongozi wako wote wanakusikiliza wewe mama. Hakika wewe ni mama Mahali palipo na mama hakuna kitu ambacho kinaharibika. Asante kwa ajili ya uongozi wako mama yetu Rais Samia Suluhu. Tunakupenda sana, tuna imani na wewe, tunakuona kwa nguvu zote ukilitetea taifa lako la Tanzania. Tunakutia nguvu katika kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Tuko nyuma yako Mama Samia kwa ajili yako. Tunakutia nguvu mama, hatutakuacha nyuma mama yetu. Tutakuombea usiku na mchana. Tuko pamoja na wewe Jehova. Asante kwa ajili yako Mama Samia. Hakika wewe ni mwanamke sahihi. Hakika wewe ni mama ambaye umeitwa kwa kusudi la Mungu. Hakika wewe ni mama ambaye umeitwa kwa kusudi la kuwaongoza vijana wako. Asante kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye hutetereki. Asante kwa sababu tunakuona mama yetu Samia ukitukusanya pamoja, ukituunganisha pamoja. Tumeona hata yale maombi ambayo ulianzisha kwa lile jicho lako sahihi, jicho la Mama Samia. Tukifanya maombi juzi pale Diamond Jubilee, kila mmoja aliitikia na wote walisimama kwa sababu yako. Mama, tuko nyuma yako, uwe na amani, tuko kwa ajili ya kukuombea wewe, hatutakaa tukuache Mama Samia, tuna imani na wewe. Oh, rabasakaria koria basende la makuria rinde raka baka sakaria chokere baba mama. Asante kwa ajili ya mama yetu, asante Mama Samia. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes.
Ya, iko hivyo. Praise team, asante. Kuanzia sasa tutakuwa na beti ya 4. Tutakuwa na beti ya kumbariki rais na serikali yake. Tutaibariki, utaubariki ulimwengu, tutaibariki Afrika, tutaibariki Tanzania, lakini tutaibariki serikali kwa kuanzia rais na viongozi wake. Praise team mtasaidia kuiweka, kuistructure vizuri, ikae imenyoka. Ni muhimu sana kwa watakatifu kusema kwa ajili ya nchi. Naomba kama kuna kitu unakiona mbele kiko wazi, ni cha kwako. Ni cha kwako kabisa. Ni cha kwako, sogea mbele tafadhali. Hii ni nchi yetu. Hawa ni viongozi wetu. Mungu amewaweka kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu Baba alijua kwamba tunahitaji viongozi ili tuende. Ndio maana akawaweka. Wanapitia changamoto nyingi sana. Wanapitia mambo magumu sana. Mimi ni kiongozi, naongoza kajamii kadogo sana, lakini napatikana na changamoto nyingi sana ndani ya jamii hiyo ndogo. Waga mara nyingi sana nasema hivi, mtu kama rais wa nchi kama Tanzania anakutana na kitu gani? Kama mimi naongoza familia yangu, naongoza kampuni yangu, lakini naongoza na huduma ambayo Mungu amenipa, sio kubwa hivyo. Wakati mwingine inakuwa ni changamoto mpaka kichwa kinawaka moto. Ni nini kinamtokea kiongozi wa nchi kubwa kama Tanzania? Nini kinamtokea? Waga nafuatilia mambo mengi, especially teuzi mbalimbali, tenguzi mbalimbali na mambo mengi anayoyafanya rais. Waga nakaaga napiga picha nasema hawa watu wanawajulia wapi wote? Alafu anapataje fahamu mpaka anawaamini, mpaka anawaweka, alafu saa nyingine anashtuka anawatoa, mara anafanya hivi. Hivi hivi hivi. Umeshawahi kufikiria? Mimi waga natafakari tu kumtoa mtu kazini kwangu, kichwa waga kinaniuma. Yeye watu leo utasikia ametengua, leo amefanya hivi hivi, kichwa kinamuuma kiasi gani? Mimi nikimfanyia mtu nikimtoa mtu kazini, najua kuna wagusa watu wengine huko nyuma hawafurahii. Wangapi hawafurahii kwenye kitendo fulani ambacho anafanya rais? Je, wakifika wakati hawafurahii, mawazo yao yanawapeleka mpaka wapi? Wanaweza kutenda nini? Mwanadamu unajua anaweza kufanya vitu vast.
Je, anapelekwa mpaka wapi? Je, huko alipofika atafanya nini? Na hicho atakachofanya kitamfanya nini rais? Wewe ushapata hiyo picha? Maana yake ni nini? Anahitaji sana maneno yako wewe mfalme. Sio maneno ya kinyonge, maneno ya kifalme. Mara fulani niliwahi kusoma kwenye kitabu fulani kinaitwa Biblia, wanasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Nani ashawahi kusoma hapo? Ha? Amesema Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu yeyote anayesema Baba, sisi ni wenye dhambi, tumekuja mbele zako, tunajitakasa, Mungu hawezi kumsikia. Hello. Jamaa alisema ninachojua jambo moja tu, Mungu hamsikii mwenye dhambi. Kwa hiyo kama Mungu hamsikii mwenye dhambi, anamsikia nani? Asiye na dhambi. Nani hana dhambi? Mimi sina dhambi. Kwa hiyo Mungu anamsikia nani? Mimi. Sema kama unasikika. Mungu anamsikia nani? Mimi. Kwa nini? Sina dhambi. Kwa hiyo sasa nani ana wajibu wa kusema juu ya taifa hili? Mimi. Kwa nini? Sina dhambi. Kwa hiyo ninachosema mbingu inasikia kwa sababu mimi sina dhambi. Kwa sababu Mungu hamsikii mwenye dhambi. Hii haiwezi kubadilika. Nataka niongee na mtu mmoja. Mungu hamsikii mwenye dhambi. Na hata kama amsikie siku moja, haiwezi kutokea. Mungu hamsikii mwenye dhambi. Yaani maana yake ni kwamba kama wewe umewahi kukaa chini ukawaza una dhambi, Mungu hawezi kukusikia. Kwa sababu dhambi ni kikwazo cha kusikiwa na Mungu. Kwa sababu Mungu anasikia watakatifu peke yake. Nikisema watakatifu namaanisha yule ambaye amehesabiwa haki. Sio haki yake, haki ya Mungu. Wangapi wameshasikia hilo neno? Haki ya Mungu. Na wangapi washawahi kusema hilo? Haki ya Mungu tena. Maana kuna kitu kinaitwa haki ya Mungu. Mtu mwenye haki ya Mungu huyo ndiye anayesikiwa na nani? Na Mungu. Nani huyo mwenye haki ya Mungu? Mimi mwenye haki ya Mungu. Kwa hiyo maana yake wewe ndio unasikiwa. Kwa hiyo ulimwengu au Tanzania na mambo yake yote inasubiri wewe mwenye haki useme. Afu sio useme kwa kupayuka sana, afu sio useme labda kwa kunguruma au nini. Mara fulani kaka aliwahi kusema, akasema ole wenu Mafarisayo nyinyi, ambao mnafikiri mkikaa njia panda na wapi mkawa mnapiga makelele mnazungumza vitu kwa nguvu, mkafikiri kwamba sasa baba ndio anawasikia. Hata kidogo. Hawezi kuwasikia na makelele yenu hata kidogo. Kwa nini? Mungu hawasikii wenye nini? Wenye dhambi. Kwa nini Mungu hawasikii wenye dhambi? Kwa sababu wanajua kwamba wanayo dhambi. Wao wanajijua kwamba wanayo dhambi. Wakati wote wanahitaji toba. Ukishajikuta unaanza kufikiria toba, Mungu hawezi kukusikia. Kwa sababu hata hiyo toba yake unayoomba unajisumbua. Yaani imagine Mungu anakasirika kusikia mtu anasema mwenye dhambi, alafu wewe unaenda mbele yake unataka uombe jambo lako, alafu unaanza kusema Baba, mimi ni mwenye dhambi. Manake umerahisisha kazi kwake. Umerahisisha kazi gani? Ya kukutema. Yaani simple, unasema, si unasikia ameshasema mwenyewe. Watu fulani walimpeleka Kristo mbele ya Pilato, alafu jambo fulani likasemwa. Liliposemwa wale ndugu wakasema tuna haja ya neno gani tena? Si ndivyo walivyosema? Tuna haja ya neno gani? Mmemsikia mwenyewe amesema yeye ni mwana wa Mungu.
Tuna haja ya neno gani tena lingine? Na maana yake ni kwamba ukienda mbele za Mungu ukasema, Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, kuna haja tena ya kuendelea? Kwa sababu formula inasema hivi, Mungu amsikii mwenye dhambi. Sasa we umefika tu umesema mimi ni mwenye dhambi, maana yake umesema nini? Usisikiwe. Simple. Kila kitu kiko kwenye formulation. Wale waliosoma hesabu nikisema formula wanaelewa. Wangapi wanaikumbuka formula moja inaitwa magazi juto? Magazi juto. Wangapi wanaikumbuka hiyo formula? Ile unaweka tu vile vitu mle ndani inatoa majibu. Wangapi wanakumbuka pi p, Pi p nini? Pi d square au pi sijui nini au vitu gani, umeelewa? Kwa vile ni vitu gani? Formula. Unazozileta pale ni nini? Si ndio? Unaleta tu vitu fulani viwe vitakavyokuwa, lakini unaviweka ndani ya nini? Ile formula inafanya nini? Inatoa majibu. Yaani nje ya hiyo formula huwezi kupata majibu. Na Mungu naye ana formula. Kila kitu chake kina formula. Formula ya kutaka kusikiwa na Mungu ni moja tu. Moja tu. Usiwe na dhambi. Usiwe na dhambi. Basi Mungu anakusikia. Unakuwa na dhambi wapi? Hilo nalo lina msingi. Mwingine anaweza akafikiri unakuwa na dhambi mwilini au unakuwa na dhambi umeifanya au hujaifanya. No, no. Unakuwa na dhambi wapi? Kwenye ufahamu wako. Mungu hamsikii mtu mwenye dhambi kwenye ufahamu wake. Hamsikii. Mtu mwenye dhambi kwenye ufahamu wake hamsikii. Unakuwaje na dhambi kwenye ufahamu wako? Uamini. Unakuwa hujaamini kwamba wewe kwa njia ya msalaba wa Kristo miaka 2000 iliyopita kila kitu chako kiliondoshwa. Kila hatia ambayo ulikuwa nayo na utakayokuwa nayo na itakayoendelea kuwepo haitakahesabiwi kwako. Hiyo inataka kuamini. Sasa ukiamini kwenye ufahamu wako manake huna. Usipoamini kwenye ufahamu wako manake nini? Unayo, imeisha. Simple. Dhambi. Dhambi ni blockage. Dhambi ni kizuizi nambari moja cha mtu wa Mungu kupeleka maombi mbele za Mungu. Maombi yapo. Mtu asije akakwambia hamna maombi. Ah, si tumeokoka bwana, hatuna haja ya maombi. Sio kweli. Tunahitaji maombi kwa sababu maombi ni lugha inayotumika kueleza kwamba mazungumzo. Ni lugha tu. Imewekwa tu katika namna ya kidini kwamba Baba nimekuja, ni sawa, yani imewekwa kama namna fulani special ya kuongea. Maombi maana ni mazungumzo, ni kama mimi tu ninavyozungumza na Grace. Ni kama mimi tu ninazungumza na vijana wangu pale wanapokuja kwangu wananiambia Baba, tunahitaji leo tukale pizza. Hayo ni nini? Ni maombi ambayo ni mazungumzo. Amezungumza na mimi, baba yake ananiambia anataka wakale nini? Pizza. Simple, ni maombi. Sema baba, wiki ijayo tunafungua shule na tumeambiwa shuleni twende na socks nyeupe. Hayo ni nini? Maombi. Hajaja kwangu kuanza kwanza na melody za maombi, maana kuna melody za maombi. Tukae kwenye uwepo. Haya, tukae kwenye uwepo sasa, tunaongea kwa tunakwenda kuongea na baba. Tukae kwanza kwenye uwepo. Afu unafika kama hivyo Grace sasa anafika kwangu sasa anaanza. Niko mbele zako Baba yangu wewe, niko mbele zako wewe Baba uliyenizaa siza, niko mbele zako Baba. Baba asante, nimekuja mbele zako Baba. Mimi ni mkosefu sana kwenye nyumba yako Baba.
Sistahili hata kuja uaminiwe mwanao, lakini unisikie maombi yangu. Hivi huyo mtoto utamchukulia ni nini? Ni mwenda wazimu. Umesema nitamchapa nini? Viboko kwanza. Maombi ni mazungumzo. Usiyaweke kidini. Kama baba yako wa ulimwengu huu unazungumza naye kawaida tu hivi, unamwambia baba na hichi na hichi na hichi na hichi, anafanya, na baba yako wa mbinguni ni hivyo hivyo, ni mazungumzo. Ukiwa kama mwana, zungumza na baba katika namna ya kawaida tu. Mimi waga nazungumza naye naoga. Chukua tu namna hii najibwagia namna hii, pa pa pa, unajua mzee, unajua hii haijakaa poa. Hii haijakaa poa kabisa. Haijakaa poa. Hii ifanye hivi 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 hivi, sawa? Poa. Hamna maneno, hamna maneno. Basi poa. Yaani nakuwaga kama chizi kwenye bafu. Naweza nikawa na drive nazungumza tu. Unakuwa na mazungumzo. Inachukua imani kusema unazungumza naye. Na ukishachukua imani kusema unazungumza naye, utasikia moyoni mwako kujibu tu, yani hivyo. Wengi wanasema, kuna mmoja alituma message juzi akasema tufundishe kuomba. Ali wa Malawi yule. Mtu mmoja kutoka Malawi, mimi na wanafunzi dunia nzima. Yule mwanafunzi kutoka Malawi anasema sasa baba, tuko kwenye neema, sasa tufundishe kuomba. Hakuna, yani kuomba kwenye neema hii, ukishamjua kwamba yule ni babako, jifunze vile ulikuwa unaongea na babako. Kama babako alikuwa mkaksi, basi jifunze wale rafiki zako ambao walikuwa wanaongea na baba yao. Maana unajua kuna wazee wengine wakaksi. Si unajua? Wakaksi unajua maana yake? Eh? Wakuda, si ndio? Kuna wazee wako watata, si ndio? Kuna mzee unaanza tu kuongea tayari ashalipuka. Utamwambia nini tena? Sasa jifunze kwa yule rafiki yako ambaye ulikuwa unamwadmire jinsi anavyoongea na baba yake. Jifunze kwa huyo. Alikuwa anaongeaje naye? Na wewe ongea hivyo. Hayo ndio maombi ya mwenye haki. Ongea tu, ongea tu. Yaani ongea, acha matayarisho mengi. Yaani kama ukuwa na matayarisho ya kuongea na baba yako, kwa nini unataka uwe na matayarisho kuongea na baba yako wa mbinguni? Wakati wote yuko na wewe, wakati wote yuko ndani yako. Kwanza umtafuti. Wewe ndio labda unapotea, lakini at the time tu unagundua yupo. Hello. Iko hivyo. Wewe ni mtakatifu wa Mungu, wewe ni mwenye haki ya Mungu. Mamlaka yako katika kinywa chako. Zungumza vitu vitokee. Sema vitu vitokee. Na pia hata kama ukisema ukaona havitokei kesho, havitokei kesho kutwa, haina maana havifanyiki. Haina maana havifanyiki. Haina maana hiyo. Vitatokea kwa wakati ambao vinatakiwa kutokea. Ila wewe umeshavizungumza, umeshavisema. Na mahala fulani kaka akatufundisha akasema, na mtakapoomba muamini kwamba mlichokiomba ni chenu. Yaani maana yake ni kwamba hicho ulichokiomba, hicho ulichokisema, ulichomwambia baba, uamini hichi kimekuwa. Basi kimekuwa. Sasa acha kurudia rudia. Kurudia rudia inaeleza kwamba ukufanya nini? Ukuamini. Baba anakukumbushia. Hata mimi sipendagi hiyo kile. Baba anakukumbushia ujue shule wiki ijayo. Asema unajua na wewe unanizingua. Si ushaniambia bwana? Mimi najua. Niko kwenye mipango kwa sababu hapo napiga mipango sasa hapa inakuwaje? Socks hii inakuwaje? Socks shilingi ngapi? Okay. Okay, na yule naye amesema nini? Na huyu naye amesema nini? Okay. Kwa hiyo nifanyeje? Sema ule mchongo ule, ile kule nikipata ile, nikiunganika na ile, hii nitafanya ya huyu, ya huyu, ya huyu. Hii nitaifanya wakati fulani. Mimi baba ninapanga nini? Mipango. Lakini huyu aliyeomba mtoto kwa sababu anajiona yeye peke yake kila wakati anataka akumbushie. Baba unakumbuka eh? Kwa hiyo kama unanitibua kichwani kwa sababu mimi nina mipango nimeshaipanga. Na baba naye ana watoto wengi. Wewe unavyosema na huyu anavyosema anatengeneza draft. Okay, huyu Devi huyu atafanya hivi, atafanya hivi. Huyu ataenda atafanya pale hichi, huyu atafanya hichi, atafanya hichi. Ni mipango. Na kila kitu kinaenda kwa wakati kwa sababu amekipanga kiende hivyo. Kwa sababu hapa duniani kila kitu kinafanywa na mtu. Unasikia? Hapa duniani kila kitu kinafanywa na nani? Na mtu.
Lakini anayeratibisha vitu vyote kufanywa na huyo mtu ni nani? Baba. Kwa sasa inawezekana anayekuja kufanya ni Devi, lakini anakuja kufanya kesho kutwa. Kwa nini? Devi hayupo hapa leo. Devi yuko Mwanza, sasa hivi yuko kwenye basi anakuja Dar es Salaam. Na mission ametolewa Mwanza aje Dar es Salaam ili afanye hilo ambalo wewe umelisema. Lakini wewe unataka lifanyike leo, haliwezekani. Anayelifanya bado yuko Mwanza mpaka afike. Mwingine inawezekana unaloliomba leo yule ambaye atalifanya hajazaliwa. Yaani iko hivyo, ndio mpango wa Mungu ulivyo. Leo una miaka 25 30, ila kuna ombi lako unalifanya, mtu anayelifanya hajazaliwa, anazaliwa kesho. Sasa imagine anatakiwa afike miaka 18 aweze kulifanya. Maanake maombi yako yanasubiri miaka mingapi? 18. Na sio kwamba hayajajibiwa, yamejibiwa. Ila assignment yamepewa mtu ambaye hajazaliwa. Yameshajibiwa. Assignment imepewa mtu ambaye hajazaliwa. Hiyo ni mipango ya Mungu. Huyu anaitwa Mungu wa mipango. Sema Mungu wa mipango. Yeah. Mungu wa mipango. Muamini huyo Mungu wa mipango. Kwa sababu yeye ana kila kitu, kila kitu ni cha kwake. Kamweka mtu, kila mtu mahala pake. Kuna mahala fulani mtu fulani alikuwa anawaandikia Warumi akawaambia kila kitu kinafanya kazi kwa uzuri. Everything works for good for those who love him. Yule kwa wale anaofanya anawapenda. Kila kitu kinafanya kazi kwa uzuri. Manake hapa anatuambia nini baba? Anatuambia tunahitaji subira. Sema subira. Wanasema subira inafanya nini? Subira inafanya nini? Subira huvuta heri. Heri manake nini? Uwema, uzuri. Subira inavuta, muda unaenda. Wewe unaona muda unaenda, lakini kinachotakiwa ni subira. Kuna wakati fulani nishawahi kusema watu wengi sana wanaombaga vitu fulani vitokee. Tena especially wale watu ambao wanaomba labda. Kuna clip moja leo nilikuwa naisikia habari ya kazi. Si ndio Eliza? Habari ya kazi. Na mhubiri mmoja akawa anasema vitu vingine viko kiroho zaidi. Unatakiwa uombe mpaka mtu mwingine afukuzwe kazi ili uchukue wewe. Umesema okay. Haya atakuwa sio maombi. Na itakuwa vita sasa. Huyu anaomba baki kazini, huyu anaomba atolewe kazini. No, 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 no. Nilichokuwa nataka kusema nini? Nilichotaka kusema ni hichi. Baba, kila mtu anachokiomba, nimesema hapo nyuma, ameshaweka majibu yake. Ila watu wengi majibu yao waga hawatarajii yanatokea pale ambapo wao hawataki kwenda. Kwa mfano, umesoma, msomi, graduate, na una ratiba ya kufanya kitu chako, lakini unataka ufanye kazi mtu wa kuajiri. Kwa hiyo unaomba upate kazi. Na unaandika barua, unafanya nini na vitu kama hivyo. Lakini siku moja unatokea unakutana na rafiki yako. Anakuambia, habari za siku bwana. Mambo vipi? Uko wapi? Sasa bwana mimi nipo bwana natembea tu, unaona bado na mabahasha na nini? Halo. Hai bwana, sasa pale kuna jamaa mmoja bwana alikuwa anatafuta mtu wa nini? Kazi. Kazi ya nini? Pale ofisini kwake nje pale kuna kazi ya kufagia fagia pale nje. Sema bwana. Si ndivyo mnamwambia eh? Bwana tuheshimiane bwana. Yaani hujajua mimi ni graduate? Mimi nikafagie? Acha bwana. Acha hayo mambo yako. Wewe contact yangu si unayo? Wewe ukisikia kazi ya ofisini, kazi fulani nipigie simu. Mimi nitakuja tuje tufanye interview, niingie kazini. Lakini hizo watafute wanaohusika. Anasahau kwamba Mungu ni Mungu wa mipango. Inawezekana kabisa kaiweka kazi mahala fulani ambapo yeye hawezi kupajua wala hawezi kupata address ya kuandika barua huko.
Ila anajua kwamba siku moja huyo mtu mwenye hiyo kazi atakwenda pale sehemu atakayokuwa anafagia. Na ili huyu ndugu akutane na huyu, lazima nimtafute mtu ampeleke huyu ndugu pale. Akiwa pale anafagia, yule ndugu ambaye mwenye ile kazi atavutiwa na huyu ndugu kwa namna atakavyokuwa anafanya. Kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu fulani, vitu vinavyo, yani mtu yoyote ambaye ni msomi ambaye anatazama mambo katika picha kubwa, hata vitu vyake anavyofanya hata kama vikiwa vidogo vinakuja kwenye picha kubwa. Ushagundua hicho kitu? Lakini ukikutana na msomi ambaye anafanya vitu kwa sababu this is not my nani bwana, and it's not mine, sio mimi, utamuona kabisa huyu hamna kitu. Lakini ukikuta msomi anasema mimi ni msomi, natakiwa nifanye vitu katika excellence. Yaani vile anavyofanya kila mtu ana notice. Kila mtu anaona the way anafanya, the way anaongea na watu, the way anasalimiana, the way hivyo. Kitakachotokea pale ni nini? Yule ndugu mwenye ile kazi atakuja anamuuliza, hivi wewe jina lako nani? Unasikia inaanzaga hivyo. Bwana mimi naitwa Mustafa bwana. Ah, I say. Mustafa unafanya kazi nzuri sana bwana. Hongera sana. Anaondoka. Siku nyingine tena anamuuliza, ulisema unaitwa Mustafa eh? Ah, I say. Nimependa utendaji wako. Elimu yako ni nini wewe? Unasikia? Unasikia? Kwa sababu the way wakianza kuongea anasikia kile anachoongea. Mti wa matunda ni wa matunda tu. Yaani akitamka tu anajua haya machungwa. Na ukiwa wa mlimao akitamka tu anajua haya nini? Malimao. Ushaniona? Kwa hiyo akitamka tu anakuta machungwa. Machungwa haya, alafu matamu. Haya machungwa umepata wapi? Sema mimi ni mhitimu wa University of Dar es Salaam katika ida nani fulani. Sema, anaanza kujua Sasa hapa inakuwaje? Anasema, si unajua mzee, ajira siku hizi ngumu. Nimeanzia hapa. Najua baba kuna mahala ananipeleka. Yule ndugu ataondoka pale, anajiuliza mara 10. Kwa hiyo yule yuko hivi na anafanya ile kazi. Hapo hapo ina click nasema ile kazi ile nilipeleka kwa wale jamaa kule nini HR sio nini wananitafutia. Huyu ndio anafaa. Bwana kesho uniletee CV yako sawa? Tayari ishanasa. Lakini wewe ungekaa kule ungekataa kazi ya kwenda kufagia usingekutana naye. Kwa nini? Baba yetu ni baba wa nini? Baba wa mipango. Anachezesha draft. Usichukulie poa kitu chochote. Usichukulie poa kitu chochote kinachokuja mbele yako cha kuanzia. Usikichukulie poa chochote. Take it very serious. Kichukulie makini mno kwamba hichi kitu ndicho kinachonivusha. Ni kitu cha kijinga kabisa, lakini hichi ndio kinachonivusha. Hichi ndio kinaniletea contact. Kwa nini? Baba ni baba wa mipango, na uliomba. Ukiomba ukaamini kwamba ni lako, lazima baba anatengeneza nini? Mipango for your destiny. Lazima atengeneze mipango for your destiny. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwenye haki, umeomba. Na Mungu hawasikii wenye dhambi, na wewe hauna nini? Dhambi. Kwa hiyo kila ulichoomba kimefanya nini? Kimesikiwa. Ndio maana nasema natakiwa tutamkie taifa letu, kwa sababu sisi ni wenye haki. Sisi ni wenye haki. Tunachotamka ni kweli, hakitakaa kipite, kwa sababu kila unachotamka ni neno lake. Anasema analitazama neno lake apate kulifanya nini? Kulitimiza. Kila unachosema wewe ni neno lake. Anasema mimi na baba yangu tu mmoja. Hajasema tu wa moja, maana kuna neno hapa tofauti. Kuwa mmoja na kuwa wamoja ni vitu viwili tofauti. Kuwa wamoja maana tuko pamoja, lakini kuwa mmoja maana yeye yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Sasa mimi na baba yangu tu mmoja. Alafu mahala fulani akafika akasema, Baba, kama nilivyo mimi na wewe ndivyo na wao wawe.
Na wewe. Yaani sisi na Baba tuwe nini? Mmoja. Sasa tukishakuwa sisi na Baba ni mmoja, manake chochote tunachosema amesema nani? Kasema Baba. Na yeye anasema analitazama neno lake apate kulifanya nini? Kulitimiza. Analitazama neno lake apate kulitimiza. Alitapita, kwani umelisema? Usichukulie kwa urahisi. Kila maneno unayosema usiyachukulie kwa urahisi, na uwe makini unaongea nini. Kila kitu unachosema ndicho. Siku moja waga, siku hizi nakuwa makini sana kuzungumza kwangu. Siku moja nilikuwa napita njia ya Tabata. Niko na gari muda wa mbali sana, mwaka sijui 2008 ile ilikuwa. Na nikakamatwa na polisi moja, traffic. Ile traffic alinisumbua sana. Alinisumbua sana. Na nilizungumza hichi. Nimwambia sijafurahia ulichonifanyia. Sijapendezwa nacho. Kwa neno langu hautakuwa traffic. Sinitishe, nikamwambia nimesema kwa neno langu hautakuwa traffic. Hutaendelea kuwasumbua watu. Nikaondoka zangu. Pita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikakutana naye. Tena nilikutana naye hapa hapa. Hakuwa traffic. Na mpaka leo sio traffic. Na ninakutana naye. Kwa nini? Mwenye haki amesema. Kuwa makini sana unachosema. Kinywa chako kibariki zaidi kuliko kulaani. Kinywa chako ni silaha kubwa kuliko unavyoifikiria. Kuwa makini, wewe sio mtu wa kawaida kabisa. Kuwa makini unavyozungumza. Tena especially watu wako wa karibu, kuwa makini unawasemea nini. Kinywa chako ni silaha ya ajabu. Unachokisema kinakuwa. Kwa nini? Ni mwenye haki. Ukishakuwa mwenye haki, we ni mmoja na yeye aliyeumba mbingu na nchi. Unachokisema ni yeye ndio amesema. Kuna wakati fulani nikasema Mungu amejipa. Mmeshakumbuka? Nani anakumbuka hilo somo nilifundisha? Nasema Mungu amejipa sisi. Yaani Mungu amejiachia, sema amejiachia. Yaani unajua amejiachia kwetu, yaani Mungu amefanya, yaani kajiachia, amedondokea kwetu, alafu amesema sasa sio mimi, ni nyinyi. Manake nini? Manake ni kwamba kila tunachokisema ni yeye amesema. Kwa nini? Amejiachia kwetu, amekaa huko, na kila anachosema ni sheria chini ya nchi. Kila anachosema ni sheria chini ya nchi. Kila anachosema ni amri chini ya nchi. Sasa kuwa makini unasema nini? Kuwa makini unamsemea mtu nini? Kwa nini? Kwa sababu kila utakachokisema hakuna kitakachopita. Kwa nini? Mbingu inatazama ili itimize hicho kilichosemwa. Vyote unavyoviona kwenye kile hichi kitabu kinaitwa Biblia, ambacho wanasemaga ndio kitabu cha ahadi, kilisemwa. Neno la Bwana likamjia Isaya kusema. Si ndio anavyosema? Neno la Bwana likamjia Ezekieli kusema. Neno la Bwana likamjia Habakuki kusema. Ushaniona? Msifikiri labda kuna kitu sasa kilikuwa kinakuja kabla wanaanza kujisikia, wanajisikia, wanaanza kusema. No, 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 no. Walisema. Leo neno la Bwana haliji na kuondoka kusema. Neno la Bwana linakaa wakati wote kusema.
Wakati wote. Wakati wote ukisema ni Bwana amesema. Kwa nini? Wewe ni mwenye haki, hauna dhambi. Kwa hiyo ukisema ni Bwana amesema, ukisema ni mbingu imesema. Napendaga yale maneno unasema Dar es Salaam au Dodoma au Washington. Ushasikia? Yaani ukisikia neno Washington maana yake nini? Ni taarifa ya habari wanasema Washington. Zamani tulikuwa na taarifa ya habari yetu ambayo tulikuwa tunaisikiliza wote ya Radio Tanzania. Gundu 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 gundu. Ni wachache wa .com hamwezi kuijua hii. Alafu utamsikia mtu mmoja alikuwa anaitwa Jacob Tesha. Anao wapi wanakumbuka hiyo sauti? Sauti ya Simba ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Jacob Tesha. Hii ni taarifa ya habari kutoka Radio Tanzania Dar es Salaam. Msomaji ni Jacob Tesha. Dar es Salaam. Ukishasikia Dar es Salaam maana yake nini? Unataka kusikia kuhusu Tanzania. Ukisikia Washington, unataka kusikia nini? Marekani. Ukisikia Paris, maana unataka kusikia nini? Ufaransa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sauti ya nchi inatokea hapo. Amri ya nchi inatokea hapo. Na wewe ukizungumza inatakiwa waseme mbinguni. Yaani wakisema tu mbinguni, manake kuna amri imetoka kutokea huko. Kwamba imesikika amri. Amesema nani? Amesema Samueli kutokea mbinguni. Na mamlaka alionayo Samueli ndio anayonayo Devi, ndio alionayo T-Control, na ndio alionayo Baba. Mamlaka yote ni moja, wote wameruhusiwa kusema. Hii ni serikali ya ajabu, wote tunasema. Haina msemaji mkuu. Sema haina msemaji mkuu. Wote ni wasemaji wakuu. Katika yeye wote tunasema. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina msemaji wake. Marekani ina msemaji wake. Lakini serikali ya mbinguni wote ni wasemaji. Hata hapa ninapozungumza ni msemaji wa mbinguni ninasema. Ni rasmi. Wengine wanasema nyumba nyingine, wengine wanasema nyumba nyingine, wote ni rasmi. Hello. Iko hivyo. Baba amekutukuza sana. Baba amekuketisha juu sana. Baba amekuinua sana. Lakini hajakuinua ukae, amekuinua utende. Amekuinua ufanye, amekuinua uende. Amekuinua utangulie, amekuinua ukimbie. Hajakuinua ukae. Tunakaa mno. Tunakaa mno. Watasikiaje msipowaambia? Achilia mbali swala la kupelekwa. Kwa naongea na timu ipo kule Dodoma inafanya kazi. Mimi ilikuwa niwe Dodoma leo, lakini kwa sababu ya majukumu fulani fulani sijaenda huko kwenye mkutano wa Dodoma, lakini timu ipo kule inafanya kazi. Yupo Askofu Bishop Kisinza yuko kule, yuko Pastor nani? Kazimoto yupo kule, wanafanya kazi. Umoja wa makanisa Kongwa wamekusanyika, wanasikiliza yale maneno, wote wanastaajabu ile mamlaka ambayo Mungu aliwapa. Wanastaajabu, hivi kumbe ni hivi ndivyo hivyo ilivyo, kwamba sisi tuna mamlaka ya kiasi hichi, hivi ni kweli? Watu wanataka wasikie kutoka kwako. Watu wanataka wajue hii kweli kutoka kwako. Unajua, inawezekana kabisa wewe umezaliwa hapa duniani wala sio kuja kujenga nyumba, japokuwa una target mno ya kujenga nyumba, wala sio kununua gari, japokuwa una target mno ya kununua gari. Ila inawezekana wewe umekuja duniani kwa ajili ya kazi moja tu, kwenda kumwambia mtu mmoja tu ambaye huyo mtu akishaambiwa atabadilisha ulimwengu wote. Ila hutaki kuamka kwenda kumwambia mtu mmoja. Mimi huwaga nakaa chini nafikiria, nasema hivi, Hivi yule mtu ambaye japo nilikuwa wakati huo nimesikiaga ile Isaya 60 nimeisoma, ilinipa kuchanganyikiwa nikakaa nyumbani. Lakini mtu wa kwanza kumsikia anazungumza kutokea pale, tena aliongea kutokea kwenye Isaya 60 hiyo hiyo. Nikawa nawaza hivi yule mtu alitokea wapi? Kwanza ilikuwaje yani kwanza ilikuwaje akazaliwa? Yani akazaliwa ili mimi nije nimsikie? Inawezekana alizaliwa tu ili mimi nimsikie. Na hakukaa muda mrefu alikufa. Aliondoka. Lakini nikamsikia. Leo watu wangapi wanasikia kwenye kinywa hichi? Kuna watu wangapi wanasubiri wewe wakusikie wewe unasema alafu wauambie ulimwengu wote? Wangapi? Wengi. Asante mama wa Neema. Umeketishwa juu, umepewa haki, sio ya kukaa nayo, ya kutendea kazi. Amen. Napomalizia nikusisitize kwamba leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kesho ni 22 na kesho kutwa ni 23. Kuna nini tarehe 23? Kuna nini tarehe 23? Nataka nisikie kama radi. Kuna nini tarehe 23? Sensa. Nataka uwe tayari kwa ajili ya sensa. Mimi niko tayari. Na familia yangu iko tayari kwa ajili ya sensa. Usiwaze vibaya kuhusu sensa. Sensa ni kitu bora, kitu muhimu. Kila taarifa unayotakiwa kuitoa sensa, itoe kwa uaminifu wote, kwa sababu ndio msingi wa nchi. Nilikwambia tangu mwanzo, huyu rais wa nchi anaongoza hii nchi ni kubwa mno. Hawezi kujua vitu kama hatujamwambia. Na hii ni nafasi ya kumwambia. Unamwambia nini? Unamwambia ulivyo. Unamwambia umri wako, jenda yako. Unamwambia unachokimiliki, unamwambia unachokifanya. Kinawekwa pale. Ili yeye akafanya nini? Ili yeye akatoe maamuzi kutokana na kile ambacho amekisikia kimesemwa. Ni muhimu sana. Kesho kutwa ni sensa, usiichukulie poa. Sensa imefanyika tangu hata Yesu kaka yetu alihesabiwa. Sema alihesabiwa. Sema alihesabiwa. Yesu aliwekwa kwenye idadi. Kaka, sema kaka alihesabiwa. Kwa hiyo kama kaka alihesabiwa, maana yake wewe unatakiwa ufanye nini? Uhesabiwe. Na wewe unatakiwa uhesabiwe kabisa. Huo ndio ujumbe wangu leo, kusema kwamba wewe ni mwenye haki. Ulimwengu wote unakusubiri wewe kusema. Tanzania inakusubiri wewe kusema. Na chochote unachosema ni sheria, ni amri. Usiangalie baada ya kusema nini kinatokea. Amini kile ulichokisema kimetokea. Hata kama hakionekani, lakini kimetokea. Kipo, kimefanyika na kitakuwa kwa mamlaka ya jina la Kristo ambalo tumepewa. Jina lililo kuu. Nikisema jina maana yake ni mamlaka. Nimefurahi kumuona nani? Elisha, lakini pale nyuma nani? Majina sasa hivi naanza kusahau. Ha? Geoffrey. Elisha, Geoffrey, nimefurahi sana kuwaona. Lakini nimefurahi sana kukuona Davis siku nyingi. Alafu dakika 5 10 sio vibaya ukatuambia kitu chochote. Itakuwa ni bora sana. Nimalizie tu kusema wewe ni baraka sana, mama wa Neema, umebarikiwa sana. Akiwa na cha kusema mama wa Neema baada ya David kusema chochote, mama naye atatusalimia, atatupa salamu.
alizonazo, na akusisitize we mama pia kuhusu sensa. Wote kwenye TV Land, nini baraka sana. Wewe uliyemwamini Kristo, we ni nguzo ya ulimwengu. Ulimwengu wote unakusubiri wewe, wote unakusubiri wewe kusema. Inuka useme, na kila utakachosema ni sheria. Imekuwa hivyo. Karibu daktari.
Nimefurahi kuwaona. Mama, shikamoo tena. Nilifurahi, nimekumisi sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Geoffrey, nimefurahi kukuona sana. Karibu sana sana. Amen. Labda mimi niseme tu kitu kimoja, Baba Mungu akubariki sana. Katika vyote ambavyo nimevizungumza, ambavyo baba alikuwa anaongea, kimoja ambacho nimekifurahia sana, amen, ambacho katika vyote mimi nasemaga katika mazungumzo ambayo namsikilizaga mzee wa Neema, nashikaga zile hot points ambazo unaweza ukaenda kumwambia mtu hiyo tu ikamfungua. Nimependa alivyozungumza kwamba Mungu yeye yupo tu, ila anasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Hicho ndio kitu kimenijia. Ila andiko nimeligundua kwa namna tofauti sana, kwamba mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Yaani kwamba sio yeye ndo amepotea, ila wewe ndo unajichanganya unatoka. Alafu yeye amebaki pale pale tu. Ila wewe unajua kabisa alipo yuko nyumbani. Kwa hiyo inabidi urudi tena. Yaani sio umtafute kwa sababu humuoni alipo. I say hiyo imenifungua sana. Yaani imenifungua kwamba Mungu sio wa kumtafuta. Yeye yupo, ila sisi ndo sisi ndo tunajitafuta. Yaani tunajitafuta kwake sasa. Yaani sisi ndo tunapotea. Amen. Hicho kitu kimenifungua sana sana sana. Haleluya. Mimi natamani tuendelee kujua kwamba ambao wana dhambi Mungu hawasikii kabisa. Ila walio na haki, watoto wa Mungu, ndo ambaye anawasikia. Amen. Kwa kumalizia, nilikuwa namwambia mtu mmoja katika swala la maombi, Mungu huwa anajibu mawili tu. Kuna mtu mmoja alikuwa anabishana naye, anasema Mungu ana majibu matatu. Ukiomba anasema ndio, hapana au subiri. Amen. Lakini leo nimegundua Mungu ana majibu mawili tu. Ukiwa mwenye dhambi hakusikii. Ukiwa mwenye haki anakusikia. Hivyo tu. Hakuna cha kusema hanajibu hapana wala anajibu ndio. Anakusikia, alafu tena anasema omba ukiamini umekwisha fanyaje? Umepokea. Sasa hiyo ndo ameielezea kwenye kwisha kupokea, manake tunakuwa umoja na yeye, tukiongea ameongea yeye, imekwisha kuwa kabisa. Haleluya. Mungu amewabariki sana sana.
Baraka zako ziwe na Mama Samia. Yes. Baraka zako ziwe na Mama Samia. We baraka zako ziwe na Mama Samia. Kwa mkono wako kweli tunambariki, kwa mikono yetu kweli tunambariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na Mama Samia. Oh, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na Mama Samia. Kwa mikono yetu kweli tunambariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, tunahitajika sana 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 kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii kazi anayoifanya sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana ya kutuongoza watu wazima ambao tuna akili zetu, na wote tukamsikiliza mama, si ndio? Si ndio? Mama anahitaji sana, anatuhitaji sana tumuombee. Nilikuwa juzi kwenye maombi pale Diamond Jubilee, ambayo taasisi yake ya Jicho la Mama imeandaa maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania, lakini pia na kumwombea mama yetu kipenzi, rais wetu mpenzi, mwanamke shujaa, mwanamke sahihi, mwanamke wa nguvu, malkia wa nguvu, rais wetu Mama Samia Suluhu. Bila wewe kusema neno lolote kwa kazi anayoifanya, ni lazima kuna mambo mengine yanakuwa magumu. Lakini utakaposimama naye pamoja, kukubaliana na kile ambacho anakizungumza na anatamani tukifuate, kinahitaji maombi. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu? Mama anatupenda sana, anatamani sana tufike pale. Tanzania ni nchi ambayo inasifiwa sana kwamba Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo. Kila mmoja anatamani kuja Tanzania aikute hiyo amani na ukute uwe upendo. Na upendo unatengenezwa na nani? Na amani inatengenezwa na nani? Na mimi na wewe. Sasa tunapaswa pia wakati mwingine kukumbushana kwa habari ya upendo, ni lazima uendelee. Siku moja Grace alihubiri hapa akasema upendo ni lazima. Na upendo siku zote tunasema haufundishwi, ila chuki inafundishwa. Lakini upendo unatakiwa uwe nao wewe kutoka ndani. Yaani huo automatically upendo upo kwa kila mtu. Lakini usikubali kufundishwa chuki. Usikubali kufundishwa magomvi. Usikubali kufundishwa vita. Usikubali kufundishwa vurugu. Hapana. Yaani hivi vitu vita vinaitwa vita, vurugu, visikieni tu huko kwenye nchi za watu wengine. Lakini usiombee kikatokea katika nchi yako. Na ndio maana mama anasisitiza maombi. Anaamini sana kwenye eneo la maombi. Na mtu yoyote ambaye anaamini kwenye maeneo ya maombi, huwa kila kitu chake ni safi. Hello? Hello? Lakini pia anatusisitiza kwa habari ya tarehe 23, kwa habari ya sensa. Tukubali kuhesabiwa. Na alisema usipohesabiwa hesabu yako wewe haitakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukatuvurugia vurugia hapo. Kama tutakiwa tupewe 700 utajikuta unapata shilingi 100. Sasa hii ni kwa faida yako. Na tunapojulikana pia kwamba kuna hesabu fulani, hata hapa sio tunaandaa chakula. Tusipokuwa na hesabu kamili, sina maana tunavuruga mpangilio mzima wa chakula. Kuna wengine watakosa, tutaanza kulaumiana. Kumbe we ni mkorofi tu.
Yaani wewe kila kitu hutaki. Unajua kuna watu wengine wapo hawataki, hawataki tu. Sasa huyo ndio tunasema kwamba usikubali kukubali kuambatana naye. Hebu simama wewe kwenye kile ambacho unakiamini. Mimi na familia yangu kama alivyosema mzee wa Neema, niko tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo hata na nyinyi watoto wangu mlioko hapa muwe tayari kuhesabiwa, ni kwa faida yetu. Sawa ndugu zangu? Sawa. Yes. Kwa sababu usipomsikiliza rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio yuko madarakani, wewe unataka kumsikiliza nani? Ni lazima tuendane na alama za nyakati. Mama amesema, unatakiwa usikilize mama alichosema. Kwa hiyo popote pale utakapokuwepo, hakikisha unahesabiwa ili usituvurugie mahesabu yetu, usituvurugie na mipango yetu tuliyoipanga. Sawa eh? Sawa eh? Sawa. Baraka zako ziwe na Mama Samia, amani yako iwe na Mama Samia, upendo wako uwe na Mama Samia, kwa mkono wako kweli tumbariki, kwa mkono wako kweli tumbariki, baraka zako, baraka zako ziwe na Mama Samia, baraka zako ziwe na Mama Samia. Oh, amani yako, amani yako iwe na Mama Samia,